Ukiangalia sasa hivi mashabiki wa klabu ya Simba wameonekana kulalamika, wengi wanalalamikia kiwango ambacho kinaonyeshwa na timu yao. Simba wanashinda, wanafunga magoli lakini bado wanalalamika. Unahisi ni kwamba Simba wanalazimisha kufananisha namna ambavyo wanacheza Yanga, wanataka na timu yao icheze vile vile?
Feli, tuje kwenye pointi yako. Anachofeli kuifananisha Simba yao mbovu na Yanga yenye BBC Big Brain Coach ni ardhi na mbingu. Wakitaka Simba yao icheze hivyo wataumia sana na wachezaji wao watateseka sana, kwa sababu uwezi ukamswitch kama Inonga acheze kama Baka, ni uongo. Uwezi ukamswitch nani tuseme Kapombe ashakuwa edge go acheze kama Kibabage, ni uongo.
Au yao.
Umeelewa? Yaani Kapombe huyo Shabalala ni wachezaji ambao ni edge go. Nikisema edge go, unaweza ukawa ni edge go alafu una muonekano.
Wazee.
Wale ni edge go alafu tayari wameshafifia. Kwa hiyo hawawezi wakamswitch awe kama Kibabage, awe kama yao yao.
Unataka kuniambia Kapombe mmoja ni sawa na kina Kibabage wangapi?
Kapombe mmoja,
Au Kibabage mmoja ni sawa na Kipombe wangapi?
Kapombe mmoja, Kapombe 100.
yani Kapombe trilioni moja, trilioni ni sawa na Kibabage huyu mmoja.
Yeah.
Kibabage mmoja ni sawa na
Kapombe trilioni mia ni wadogo, trilioni.
Kapombe 100.
Alafu wasitake wakajifanya sana wao ni Simba ile misimu minne. Wale walikuwa ni Simba ni mbovu.
Okay, unachotaka kusema Simba ni mbovu kiasi hicho? Takwimu zilizotoka juzi zinaonyesha kwamba Simba wamepiga pasi nyingi sana katika michezo yao kuliko nyinyi ambavyo mmecheza na mpira.
Wanashinda tu kwa uzoefu. Zimempeleka wapi?
Timu mbovu lazima icheze pasi nyingi sana ili wajitafute wajipate. Timu yenye kujielewa, kwa nini wachoshe wachezaji kwa pasi nyingi? Hapana, ni uongo. Kwa hiyo sisi tuamini tu kwamba hii Yanga sasa hivi imekuwa ni Yanga ambayo ni cream, Yanga ambayo ina BBC Big Brain Coach, ni Yanga ambayo itatesa watu wengi sana wasipokuwa makini. Afu sisi tuwaambie, na Mungu hawajawahi kuwa vibonde wetu, wao ndo vibonde wetu.
Yeah.
Tunawakunguta, wanarudi, tuna draw hivyo, yani wao ndo vibonde wetu. Kwa hiyo ni swala, afu tena waje mapema, kwa sababu sasa hivi tumetoka 5 tumerudi 1.
Ni swala la muda.
Niliwaambia watu msimu sisi Yanga tunapiga namba witiri tu, hazigawanyiki. Tukitoka kwenye 5 tunaenda 7. Sasa hapo kwenye 7 hatujui ni Yefu, Geita, Azam au wao.
Na
Ndio kwanza msimu mmeanza. Mnaambia nini timu ambazo bado hazijakutana na Yanga mpaka hivi sasa?
Kwanza niwakumbushe tu, bado hawajasema, yaani mpaka waseme
Mpaka na watasema,
mpaka waseme.
hapo bado kabisa, yaani ndo kwanza, yaani bado,
na watasema.
Goli 5 bado hawajasema.
yaani bado. Alafu sisi hatushindani, ila wao ndo wanatushindanisha. Sisi tunafunga kwa furaha yetu na tupata zetu pointi 3, ila wao ndo wanataka mambo ya kuyakuzaka.
Hamshindani na mtu.
Na
Nashangaa wao wanavyoyakuza kuza.
ukitaka kujua kama Simba ni mbovu, umeelewa? Wanashinda kwa papatu papatu. Angalia wameshinda goli 3. Umeelewa? Goli 3 na pointi 3 ni magoli mazuri tu. Lakini wameondoka hawana furaha. Ndio ukitaka kujua kwamba wao ni wabovu, wanataka kushindana na sisi. Tumeshinda goli 1, tumeondoka uwanjani tuna furaha. Ndio ukitaka kujua kwamba Simba ni mbovu, inataka kujilinganisha na sisi, hatuwezi, sisi tuko juu.
Alafu.